Ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mwe. Jokanyana muntie, nataka niwaambie ya kwamba jambo la kwanza, mimi kama kijana wenyu, mimi kama Babu Owino, mimi nililelewa hapa Nyalenda, mimi nikikuangalia najiona, na mimi nikijiangalia na kuona. Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Hapa Kisumu tumekuwa na shida sana. Mama yangu alikuwa anatulea hapa Nyalenda, tukiita fundraising, nyinyi ndio mlikuwa mnanichangia pesa kwenda shule. Wazazi wenyu ndio walikuwa wananichangia pesa kwenda shule. Tumefika hapa tujafika? Tumefika tujafika? Mama yangu alikuwa akiuza chang'aa hapa Kisumu, akitulea, akikamatwa na polisi, lakini hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Siku ya leo tuko hapa, nikikuangalia wewe kijana, najua siku moja utatoka Manyatta, najua siku moja utatoka Nyalenda, najua siku moja utatoka Obunga, najua siku moja utatoka Kondele, najua siku moja utatoka Kawosh, najua siku moja utatoka hapa, na Mungu atakupeleka wapi? Shida zetu zote ambazo tuko nazo maishani ni serikali ndio inaleta. Tunapanga laini, tunapiga kura. Tukishamaliza kura, development haikuji hapa. Industry kubwa hapa Kisumu ni ya bodaboda. Kijana anamaliza shule, anafanya degree, anafanya skills, anafanya mpaka driving. Kijana anarudi kukuwa dereva wa bodaboda. Ni ungwana si ungwana? Alafu tunaambiwa tuko broad based. Ni upuzi si upuzi? Ni ushenzi si ushenzi? Wewe kama kijana unaamka asubuhi, unatoka unaenda mjengo, unatoka unaenda jua kali, unatoka unaenda kuendesha bodaboda. Alafu unaambiwa ya kwamba ukirudi jioni hakuna pesa, hakuna hela. Bibi anakuangalia, mtoto anakuangalia, hakuna school fee. Bibi anakuuliza maswali, hakuna chakula. Mnaanza kuulizana kwa nyumba na mnaangaliana, lakini hakuna majibu. Tunasema enough is enough is enough is. Tuko na baba yetu hapa. Baba anatoka hapa, amefanya kazi maisha yake yote, kazi ya jua kali, anaenda kwa matibabu hospitalini. Kufika kule, gharama ya afya iko juu. Afya si bora tena, ni bora afya. Halafu huyo baba hana shilingi 500 ya x-ray peke yake. Halafu unaambiwa hapa, ukiniangalia ya kwamba uko katika broad based. Broad based ni ya upuzi si upuzi? Ya ujinga si ujinga? Viongozi wote wanakuja kuongea hapa, kuwaongelesha, wanaambia broad based ni nzuri, na hao ndio wanapewa pesa. Hiyo pesa inawafikia? Hiyo pesa inawafikia? Siku ya leo wana haya goons, wana haya goons, wanataka goon akuja kuue, wanampatia 1,000, na huyo goon tunamwambia hatuwezi mlaumu kwa sababu hana kazi, lakini tunawaonya magoons, huwezi ua ndugu yako, huwezi ua dada yako, huwezi leta shida kwa sababu ya mambo ya goon peke yake. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Hapa Kisumu sisi ni watu wa mapenzi, tuna upendo, tunapenda kila mtu. Wacha kila mtu akuje hapa auze sera yake kisha arudi. Mama wetu, wamama wetu wanatoka wanaenda pale Kibuye, hakuna kazi, anaweka nyanya chini, anaweka nyanya kwenye stall ama kiosk, na hiyo nyanya yake, hiyo mboga yake hainunuliwi. Hiyo mboga yake akirudi jioni hata inaharibika. Alafu huyo mama anataka alipe fee, huyo mama anataka alipe kodi ya nyumba, huyo mama anataka alete chakula nyumbani. Alafu unaambiwa kuna broad based itakusaidia. Bure si bure, fala si fala, upuzi si upuzi. Mimi nataka niwaelezee kama watu wa Kisumu, mimi ni moja wenyu, nimelelewa na nyinyi hapa. Baba yetu Raila Amolo Odinga alitufundisha kitu moja, ya kwamba tusiwe waoga. Baba hakukuwa muoga. Tulikuwa tunauliwa na baba, tulikuwa tunapigwa tear gas na baba, tulirushwa marisasi na baba.
Chopa karibu yanguke nikiwa na baba. Alafu DJ, alafu mimi mwenyewe kama Babu nilienda 280 constituencies out of 290 constituencies kukampenia Baba Raila Amolo Odinga. Alafu wenzetu wanatoka mahali kwingine wanasema ya kwamba huyo Babu haezi kaa na sisi. I want to tell you, if we are not on the table, we will break the table. Wangapi wanakubaliana na hiyo hapa? Na kijana yeyote ambaye ako hapa, if you are not on the table, break the table. If you are not on the table, if you are not on the table. Huyo baba Raila Amolo Odinga, jana nilirudi kumwangalia penye amelala. Huyo baba alizikwa kinyama. Huyo baba alizikwa siku 3. Baba anazikwa, alafu anachukua simiti wanaweka kwa grave ya baba, wanachukua kofia ya baba wanaweka kwa grave ya baba. Hiyo ni uchawi, si uchawi? Uchawi si uchawi? Na tukiongea wanasema Babu ni mbaya, ni mafala si mafala. Nataka niwaambie vijana wenzangu, mimi kama Babu Owino, kila saa baba akiwa hai, baba alikuwa anasema ya kwamba Babu akae kwenye uongozi, si ni hivyo? Na baba saizi hayuko. Wakati alipokuwa Babu alikuwa anasema baada ya baba ni, nilikuwa nasema sikusema, na hata kiketi chini nilikuwa nasema sikukuwa nasema. Alafu saizi hawataki kusikia hiyo. Nataka niulize watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, kiongozi wenyu ni nani? Kiongozi wenyu ni nani? Kiongozi wenyu ni nani? Wacha nione kwa mikono.
Joey! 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 Joey!
Mimi nataka niwaambie, saizi gharama ya mafuta imeenda juu, gharama ya maisha inaenda juu. Kijana anateseka, kijana anaweza tamani kujinyonga, kufa, lakini huyo kijana hana hata kamba ya kununua kamba ya kujinyonga nayo, kwa sababu hakuna pesa. Gharama ya maisha iko juu, gharama ya maisha iko juu. Na kama gharama ya maisha iko juu, lazima tunajua venye tunajipanga. Serikali ambayo imepeleka gharama juu, wanakuambia, wanakudanganya ya kwamba watakushughulikia. Umeshughulikiwa? Nani hapa amepata kazi ya broad-based government? Si tuko na lake hapa? Tuna kampuni hapa ya samaki, si ilianguka? Mbona wasiamushe? Mbona ni bodaboda ndio mnafanya? Mimi nataka kuambia, mbona Kikami yezi amushwa? Mbona Kikomi yezi amushwa? Mbona hizi mashuga Muhoroni Sugar Factory, mbona yezi amushwa? Mbona inanunuliwa na watu? Hii SGR tuliambiwa kuna SGR mzuri. Hii ni fake, si fake? Ni fake, si fake? Nataka niwaambie Wajaluo siku ya leo, mimi kama Babu najua kuna kitu moja hii jamii haijaipata. Sifuna, Orengo, Osotsi na viongozi wote hawa ambao unaona hapa, kuna kitu moja yenye wanataka kwa roho yao ni presidency, na hawajawahi pata presidency. Tulianza hii safari wakati wa Jaramogi Oginga Odinga, alafu tukarudi kwa baba Raila Amolo Odinga. Baba akajaribu 5 times. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Siku ya leo nawaambia, huyu kijana ambaye mnaona hapa, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, Chieng' moro achiel, ubo biro ubo layo State House.
Joey! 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 Joey!
Vijana ria,
Joey!
vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Na hiyo siku si mbali. Mimi kama Babu Owino, watu wanasema kila siku Usiseme nia yako, usiseme plan zako. Mimi kama Babu Owino, mimi naenda gavana wa Nairobi term ngapi? Term ngapi? 2032. 2032. 2032. 2032. Mtakuja mkojoe State House.
Joey.
Sasa nikimalizia, jokanya na muntie mae wacho ni Babu kwach piere tindo. Babu ondiek tin to chamudho. Babu dhako kata tar manade to luth to. Dhako kata tar manade to luth to. Kawuono adanyisou joluo. Nyaka wan kaka joluo wajipanga. Wan rowere matindo nyaka wariwre. Nyaka wang'e ni Kenya ni dhi nade, donge kamano? Mane gima bokonyo wadonge. Amor kodu, ero uru kamano. Nataka nichukue hii nafasi. Joey! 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 Asante sana. Asante sana. Mimi nawaambia hizi positions ambazo ziko hapa Nyanza region, hizi positions ziko Nyanza kuanzia governor mpaka MCA. Sisi tutawaambia viongozi ambao mchague. Hawa viongozi wenye wako 80% nyumbani, 80%, 80%. Wacha nichukue nafasi sasa. Wacha nichukue nafasi ya kipekee. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Hata huyu kijana ameona maono, ameandika His Excellency Honorable Dr. Paul Ongili Babu Owino, CGH, President of the Republic and Commander in Chief of the Defense Forces 2032. Unaiona hapa? Asante, asante. Sasa kwa sababu ya mvua, nataka nichukue nafasi ya kipekee nikaribishe waheshimiwa Seneta Richard Onyonka.
Ngoja. DJ, DJ, because hatuna muda, Kibagendi, Gisairo, and come. Sound, sound, your sound is not helping me. Sound, sound. Nilikuwa nasema hivi, hawa vijana ndio tulianzisha kutoka Kisii, hawa ndio wameshikilia Kisii, wapigie makofi. Kisii na Nyamira, Kisii na Nyamira. Huyu anaitwa Anthony Kibagendi, mbunge wangu atakuja kuzungumza. Huyu Mr. Gisairo kutoka Nyamira. Huyu ni Bwana Barongo kutoka huko Bomachoge. Huyu anaitwa kutoka Mbaka Nyaribari Chache. Huyu anaitwa Janganya Nairobi. Kawa Nairobi. Huyu anaitwa Mogaka kutoka huko Dagoretti North. I want to say something, Babu. The Luo Nation, the Luo Nation, Jothurwa, Read Martin, Jothurwa Read Martin. An ja Kisii lakini dani obiro kaka kahero. Winjma, the Luo Nation has defended Kenya. The Luo Nation has fought for Kenya. The Luo Nation has died for Kenya. You look at Jaramogi, you look at Raila, you look at Tom Mboya, you look at Argwings Kodhek. We don't want the Luo Nation to lose the dream. Raila told us, when I die, Don't sell my land. I am asking Oburu, after Raila dies 2 days, why are you selling Raila's land? Where are the children going to go? Are we together? Harambee! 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 Ruto must. And I'm safe for the guys who saved me. Thank you so much. God bless you. And let me say this, Babu, Nyasaye agosesenia, agoaka mabuta, obe kieni, obe omonto omuya, aye nchuga iga, aye mwana oyo Sifuna, Nyasaye abasesenie, mokine, mosarare, aye omogaka Orengo, nchuga iga, orende abana aba, orende abana aba, n'abantu aba bonsi pi, Nyasaye abasesenie.
Hey, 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 hey. Haya. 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 Sasa nichukue nafasi kukaribisha Mheshimiwa Patrick Makau, governor anaingia Machakos County. Karibu mwesh.
Thank you DJ, thank you. Hebu sema asi, mimi sijaiona hivi. Jadhuro undie, Kisumu endie, ati bila baba, bila baba. Munataka kuniambia bila baba ni babu? Kwa hivyo huyu ni kingpin, huyu ni kingpin. Wacheni niwaambie, kusema kweli, mimi leo hii nimeona the spirit, the dream, the vision, the mission of Raila Amolo Odinga in this team. Sasa babu akipewa awekelewe mafuta na apewe advice na Governor Orengo. Si Kisumu imesonga mbele, si Jaluo imeenda mbele. Basi mimi nikuja kuambia hivi, mimi watu wa Kisumu nimetoka Ukambani kuja kuwaambia tunawaangalia na macho yote. The democracy of this republic has been defended by the people from Luo Nyanza. Na leo tumeona na macho yetu kabisa. Wangapi wanasema maisha, hali ya maisha iko juu? Wangapi wanasema lazima tuwe na structured system of education? Wangapi wanasema lazima tupigane na corruption? Na mnajua itatoka kwa hii team. Kwa hivyo tunasema Ruto must, Ruto must. Thank you very much.
Asante sana mheshimiwa kutoka Homa Bay kule Suba, Mheshimiwa Caroli Omondi.
Haya, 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 haya. Jeshi la baba oye! Jeshi la baba oye! Nyalenda Barracks oye! Kondele Barracks oye! Obunga Barracks oye! Jua Kali Engineering Battalion oye! Tinga wonya lego Raila romo telo. Raila jabondo na tim ni ang'o? Ka ng'ato romo telo nengo ting' malo. Malo malo Raila malo. Malo malo Raila malo. Jowi, Jowi, Jowi. Jothurwa, mokwongo agonu erokamano kuom thuolo mukawo murwakowa gi kwe kendo gi muolo. Mar ariyo, adwa nyisou kama. Kawuono adwa miyou gimiluongo ni scorecard mar broad based mipacho iketogo ichwa ni. I want to tell the world today that the broad-based government has done a con job on the people of Luo Nyanza. So I want to give the world the scorecard. Hiyo ndio sababu nimesimamishwa saa hii. Ya kwanza walisema wameleta maendeleo eneo hii. Pale tumesimama walituambia wanaanzisha SGR kutoka pale kwenda Nairobi. There is no financing package for that project. I challenge William Ruto atuonyeshe who the financier is. Hakuna pesa hiyo mradi, ilikuwa urongo. There is no money for SGR. Asitudanganye. Asitudanganye. I challenge him.
I've done mega infrastructure projects. There's something called financing package. Aniambie ni bank, ni which investor, ni which consortium, atuambie. Awache kutuletea upuzi hapa. Walituambia wameleta watu wetu kwa serikali. I want to tell you, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Ray Omolo, Oluga, they are in office but not in power. They are in office but not in power. They are in office but not in power. Wasitudanganye. Juzi, juzi, mimi tulianzisha barabara kwetu Suba pale Mbadi anatoka. Contractor hajalipwa certificate tatu. Is Mbadi in power? He is not in power. Hapa Kisumu walianza miradi za stima, haziendelee mbele, wanatudanganya. Huyu Raymond Omolo waliajiri 10,000 policemen in this country. 2,600 walitoka Rift Valley, Wajaluo wa less than 500. He is in power or is in office? Anatudanganya. Yule anaitwa Oluga waliajiri watu SHA na NIP na sijui ghasia hiyo yote. Jaluo walikuwa wawili. Duale alileta watu wake 11. Wasitudanganye, kuna serikali hapo inatufanyia kazi. La mwisho, wanatudanganya wameleta mradi hapa. Kampuni zetu za sukari, hawa ndio wamenunua, hawa ndio wamechukua, hawa ndio wametoroka nayo. Hawajalipa wafanyekazi, wametoroka na mali. I am telling you, my Luo people, today I am very happy. You have vindicated Babu, you have vindicated me, you have vindicated Orengo. And I am promising you, the next government in 18 months will be our government. Will be our government. Watu wa Raila, tukishikana na Waluhya, Wakisii, Wateso, Wakuria, Wakamba, Wakikuyu na kila mtu hata wa Pwani, tutakuwa kwa hiyo serikali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Kiharaka sana, nataka niite Mheshimiwa Caleb Amisi. Caleb Amisi kutoka kule Trans Nzoia. Huyu tunasema kijana power. Kijana si ile paka power ya wale wengine. Wale wengine wanataka power tab, paka power, sijui ni power gani.
Aya, Kisumu vijana power, Kisumu power. Kwanza kabla sijaongea, ule anasema Ruto lazima aende, abebe kidole moja tuone. Ruto aende asiende? Ruto aende asiende? Niko na jambo moja ya maana, watu wa Kisumu, nimefurahia. I salute you for receiving Babu Owino kwa shangwe na nderemo. I salute you. I salute you Kisumu. Mumeonyesha heshima kubwa kwa taifa. Kisumu hamjai aibisha taifa la Kenya. Wakati wa ukombozi wa kuleta uhuru wa taifa, Kisumu ilikuwa ndani. Wakati wa ukombozi wa pili wa kuleta katiba na vyama vingi, Kisumu mulikuwa ndani. Wakati wa ukombozi wa nne, Kisumu mtakuwa ndani, hamtakuwa ndani? Mtakuwa ndani, hamtakuwa ndani? Sasa niwaambie hapa, nilikuja nikafikiria si nilipoteza baba, lakini wakati nimekuja Kisumu leo ni kama baba Raila Amolo ako hapa. Wale wanaamini baba ako hapa wapige mkono tuone. Baba ako hapa, yuko. Baba yuko hapa, yuko. Baada ya baba, baada ya baba, baada ya baba, ai Caleb Amisi, I endorse Babu Owino. Babu Owino. Huyu kijana mshikilie. Mimi nimekuwa naye campus, University of Nairobi. Kijana ako na akili mingi, na ukitaka ujue kiongozi, ule mtu mwenye ameshikwa akapelekwa jela kabla ya baba, baba peke yake alipelekwa jela. Baada ya baba, ule amepelekwa jela kupigania wananchi ni Babu. Kama huwezi kuwa kiongozi ya Wajaluo kama hujaenda jela. Baba alienda jela, Babu ameenda. Huyu mnamkubali? Asanteni, Mungu awabariki.
Hey, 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 hey. Mwingine naita Joshua Kimilu kutoka Kaiti.
Haya, harambee! Harambee! Mimi ndio Kimilu kutoka Kaiti huko Ukambani, na kama vile mnajua, baba alikuwa na urafiki mkubwa sana na Stephen Kalonzo Musyoka.
Kwa hivyo, kwa hiyo urafiki, mimi nikitembea na Babu, nikitembea na Orengo, mahali spirit ya baba iko inafurahia kwa sababu hiyo uhusiano inaendelea. Harambee! Mimi nataka kusema hivi, nataka kuambia Ruto, sisi hatutaki kwenda Singapore, tunataka hali ya maisha iende chini. Hatutaki kwenda Singapore, tunataka walimu wachungwe kwa sababu maisha imeenda juu sana. Harambee! Kwa hivyo tukiwa hapa tunasema Babu, endelea hivyo hivyo, tutakushika mkono kabisa, tuko nyuma yako. Orengo, tunakuambia ukuendelea na kutuchunga ukiwa party leader. Na nikimalizia, kwa sababu Ruto asikii hii serikali, nataka tuipatie red card, tuipatie red card. Kwa hivyo kila mtu ainue kidole, tupatie red card, red card, red card. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nataka nichukue nafasi twende kule Kisii. Mheshimiwa Anthony Kibagendi, Mheshimiwa Anthony Kibagendi.
Asante DJ, asante DJ. Jothurwa untie, untie. An iluonga ni Anthony Kibagendi. Alosoga gi dholuo. Anyasero nyako nyaka tere ot. Donge kamano? Be uyie? Be uyie ni udwa dhi layo State House 2032? Udwa dhi layo State House? Mae kingpin mar joluo. Mmekubali Babu ndio kingpin? Asanteni sana. Mimi nawaambia hivi, William Ruto ameharibu uchumi wetu, ameharibu elimu yetu, ameharibu afya yetu. Kwa hivyo William Ruto ni one, one, na nataka tufanye mikono hivi. Nikiwauliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa sawa. People power. People power. Our power. Our power. Wapi wale mafano wa Arsenal na mafala wa Manchester United?
Na Wagor Mahia wako wapi? Sasa nachukua nafasi kukaribisha Mheshimiwa Barongo Engineer kutoka kule Kisii.
Jokisumo untie, Jokisumo uchiek. Ni nani aliyekuwa akiongoza maandamano ya kukata na shoka Kenya? Ilikuwa Baba Raila Amolo. Sasa tulikuwa tumeambiwa kwamba leo haingewezekana tufanye mkutano hapa Kisumu. Singekuwa aibu kubwa kabisa kama leo hatungekutana hapa tuendeleze kazi ya Raila Amolo Odinga. Mumekubali kutoka saa hii Babu Owino awe mstari wa mbele katika kuleta maandamano nchini. Mumekubali Babu atuongoze kwa maandamano? Mumekubali maandamano ni dawa? Wangapi mnakubali maandamano ni dawa? Haya, nimetoka Bomachoge Borabu. Wana Bomachoge kutoka Kisii County wamesema Ruto ni one term. Wametuma hapa nifanye kura ya maoni. Nataka mutingize kidole ya kuonyesha William Ruto yeye ni one term president in 2027. Tingiza hiyo kidole kabisa, sio ya jogoo, lakini ni ya one term for Ruto. Asante, erokamano jothurwa.
Nawaomba adwa ni udong' ka mondo jotelo gi te olosi. Donge mano ber? Wawinj gi awinja, donge kamano? Ne giya mabor biro neno udonge. Abe kodhni nyaka goya kodu ka. Nataka nichukue nafasi kukaribisha daktari Adhi Luongo Weke, kukaribisha daktari kutoka kule Busia, Dr. Oundo.
Kisumu eh! Harambee! Harambee! Wajua sisi ni wafuasi wa Baba Raila Amolo Odinga. Ile tofauti tuko nayo na wale wanaongoza chama saizi mambo mawili. Jambo la kwanza, sisi tulikataa mambo ya broad.
Led by William, led by Edwin Sifuna and Babu Owino. May of that opinion say aye. The ayes have it. Kwa hivyo kuanzia leo rais wa wananchi ni Edwin Sifuna akisaidiwa na kijana yetu the Luo spokesman Babu Owino. One time, one time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana.
Uwinjo kaka weche gi mit. Dong gichiek. Ube uchiek. Uchiek ne ng'a yawa. Sasa nataka nichukue nafasi kukaribisha mrembo mmoja, alafu ndio niite Weke. Mrembo Pauline Njoroge. Adwa ni bende ung'iye kendo bende donge kamano. Donge penjo gimoro ka. Kuja.
Baba ya jeshi hai! Hai! Sasa nasimama hapa kama mtoto na rafiki ya baba. Nilizunguka na baba Afrika mzima tukimtafutia kiti ya AU na tukaendelea kumsupport even after that. Baba alinipatia nafasi, akanipatia nafasi bila ya kuangalia kama mimi ni Mkikuyu ama kuangalia jamii yangu. Na kwa hivyo leo mimi nitasimama na vijana wa baba, na vijana wa baba hawana uoga, na tunasema baada ya baba, baada ya baba pia tunasema sisi ndio, sisi ndio. Asanteni sana.
Asante sana. Hey, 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 hey. Kuna kijana mmoja hapa anaitwa Brian Weka. Ya DJ, magongolo mage miketo ne Gen Z. Weka weke awake. Weka weke. Weka weke.
Kisumu oye! Kisumu oye! Walisema hatutafika Kisumu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Jodalawa, an iluonga ni Brian Weke. Aja Kasgunga. Aja Homa Bay. Aja Luo ma Pro Max. Jothurwa orwaka. An man ga e Ramogi kacha. An manyono jolinda tumbo ka kaka saadhi. Pamna uru jodalawa. Wanasema ati watu wa Kisumu wako broad based. Muko broad based kweli? Wanasema bei ya petroli Kisumu iko chini. Wanasema kazi kwa vijana mumepewa na broad based. Wanasema bei ya stima iko sawa. Jodalawa, adwa nyiso unia wan ok wane mudho wala e ot. Mheshimiwa party leader wa kineno kama Orengo nitie, ing'e ni kame kanyo wan gi kingpin marwa, wan gi party leader iluongo ni James Orengo. Kingpin gi gavana ma Nairobi iluongo ni ng'a? Babu Owino, leo umetufanyia heshima sana. Sijaona rally kama hii tangu tuanze Linda Mwananchi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awe na nyinyi.
Weka weke awake. Sasa nachukua nafasi. Kuna Ruben Ndolo, chuma ya kitambo, chuma ya zamani. Warembo wanamuita Blackberry. Na yeye ndiye anaambia warembo hivyo.
Haya, jothurwa untie uchiek. Babu, I'm going to take only 1 minute because wale watu walianza ODM, yule amebaki ni huyu hapa. Kwa hiyo mimi nataka kusema hii leo, sababu tulikuwa hapa Kisumu na baba, na nikaambia Balala, wewe sema ODM ikuwe chama, na Balala akasema. Na leo sababu sisi, mimi ndio najua certificate ya ODM iko wapi. Mtu asiwadanganye. Sisi ndio
Atakuwa party leader, sababu yeye na Sifuna ndio custodian wa hiyo certificate. Hao wengine wako UDA. Mnasikia? Sasa mjitayarishe, na kama wanataka wao, kama ni wanaume, twende kwa hiyo NDC, tusimame na Orengo na Sifuna wachukue hiyo nini, hiyo chama. Jamani, si ni mbaya? Si ni mbaya? Si ni mbaya? Si ni mbaya?
Hey, Jokanyanam, kuna mtu nataka kuita hapa, mtu ambaye ni kijana wenyu, mtu ambaye anasimama seneta wa Kisumu County, mtu ambaye ametusaidia kazi sana. Willis Raburu, kuja kidogo. Mimi nataka nishike mkono ya Willis Raburu na tuseme huyu ndio tunapatia seneta wetu. Huyu ndio tunapatia seneta wetu.
Hata mimi kama party leader nasema Raburu senator. Raburu, Raburu.
Sasa donge waseting'o lwet Raburu. Ji adi kama dhi gone Raburu kura? Watu wangapi watapigia Willis? Karibu.
Nikisema wabebe, mnasema one term, wabebe! Wabebe! Unajua kuna ule jamaa anaitwa William Ruto anapenda kusema yeye si mwendawazimu. Lakini mtu akichukua 800 million anajenga nayo nyumba na watoto wanakufa. Huyu ni mwendawazimu, si mwendawazimu? Ule mtu anasema ati watu hawatakuja Kisumu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kwa hivyo nataka kusema hivi. T27. Senata ni nani? Senata ni nani? Alafu pale Nairobi gavana ni nani? Na ikifika 2032 baada ya baba, baba ya baba, wacha nione kwa mkono wangapi wanasema one term, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Asante.
Aya, sawa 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 sawa. Kamau wa Raila. Asante, tukae chini kidogo. Sasa kuna mrembo anaitwa Lemayan kutoka kule Narok. Nataka muone warembo wenye tuko nayo hapa. Nataka muone warembo wenye tuko nayo hapa. DJ weka ngoma. Sawa sawa.
Jo Kisumu wasomo huu. Untie. Umor. Habari yenu Kisumu? Hapa Kisumu mnasemaje? Hapa Kisumu mnasemaje? Ni one term si one term? Kasongo aende asiende? Mimi naitwa Nemayan, nawania kiti cha Woman Rep 2027 Narok County. Na wakati huu vijana tulisema tumejaa ngori, lazima tuwanie viti vya uongozi, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Vijana power, vijana tibi. Mliona Kasongo juzi alitumia 100 million for mobilization ya mikutano yake, alafu anataka kupatia wazazi wa Gen Z ambao waliuliwa 3 million shillings. Hiyo ni madharau, si madharau? Aende asiende? Aende asiende? Asante Kisumu, nawapenda.
Yaani amuombi hata namba. Amuombi hata namba. Ugo ya noma bwana. Nyathi majaber kama uwe kamano. Ai. Sasa wacha nichukue nafasi. Kuna kijana ambaye alishikwa Kenya. Kuna kijana ambaye alishikwa Uganda.
Kuna si kijana ambaye Museveni aliweka kwa fridge for 30 days. Huyu Bob aliwekwa kwa fridge na Museveni for 30 days. Bob Njagi.
Asante sana gavana wetu wa Nairobi, Babu Owino. Kisumu jothurwa untie? Ochiek. Kwa majina naitwa Bob Njagi, mwenyekiti wa vuguvugu la Kenya Huru. Mimi nimetekwa nyara mara mbili hapa Kenya na huyu jamaa anaitwa Kasongo. Siku 32 walituweka kule kwenye abduction, wakatufunga pingu, wakatupiga kwa sababu ya kutetea mwananchi. Tutakubali ama tunakataa? Tunasema Ruto must. Na hii karibuni mlisikia tukitangaza maandamano kwa sababu ya mafuta, sio? Bei ya mafuta imepanda, unga imepanda. Si mko tayari tuende maandamano? Mko tayari kwa maandamano? Tuko tayari, tuko tayari kwa maandamano, tuko tayari. Hey, hey. Are you ready for revolution? We are ready. We are ready for revolution. We are ready. People power. Higher power, people. Asante sana, wacha nimpatie Comrade President asalimiane.
Kisumu ntie, Kisumu ntie, Kisumu ye, Kisumu ye. An iluonga ni Sungu Oyo, an wuod Kajulu. To abo wacho wach achiel kende, nitasema kitu moja. Ruto ameharibu nchi, ameua vijana, kisha amekuja na Nyota Fund kubribe vijana. 24,000 napatia kijana, na hiyo pesa huwezi anzisha hata biashara ya bangi. 24,000.
People power, people power. Munasema people power, higher power. People power. Mimi ndio huko mbele, huko nyuma, munaniona nyi wote. Ane oyo Nicholas, mane nitie Uganda, mane gimakowa. Tawacho ni jothurwa ni biro kae en un manulamo, en un manulamo emomiyo we are here and we are going to deal with this thing. Embakasi West wakawo kom.
Sawa sawa. Huyu mama ametoka Mombasa. Huyu ndiye alikuwa women rep wa Mombasa. Huyu anaitwa Mrembo Ashu. Ni mrembo si mrembo? Sema jambo.
Kisumu hai. Vijana mambo. Mimi nimewaletea salamu kutoka Mombasa na Mombasa tunasema one time, one time, one time. Na mimi ndio mama wa Mombasa, mama Gen Z.
Huyu comrade ni president wa Maseno University. Huyu ni comrade power. Hii ndio real power.
Comrade power, Kisumu power. Uyie kawuono, joka koro neno malich nikech gineno ka Babu omako piny. Donge bang' baba ten Babu. Kisumu mor. Ji adi mawacho ni one term, one term, one term?
Haya, dakika moja moja.
Kisumu